Mtazamaji wa JMTV, tupo hapa chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza, na nimeweza kutembelea baadhi ya mazingira ya chuo cha Sauti, nikaona mazingira yako mazuri kwa kusomea, lakini nimeweza kupata eneo moja la dampo ambalo wanatupa uchafu, na nikitazama taka hizi naona si mazingira salama kwa mwanafunzi ambaye yuko karibu na haya mazingira. Lakini pia tunajua utunzaji wa mazingira ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hili nichukulia kama ni case study ambayo nimeipata katika chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza. Kwa hiyo nachokupa wewe mtazamaji, lazima ujifunze namna ya kukipu mazingira yako ya katika eneo salama na eneo tulivu ambalo halitakusumbua kwa namna moja ama nyingine. Ukitazama maeneo ya chuo unaona hili ni dampo ambalo liko karibu sana na maeneo ya chuo. Sasa ukitazama kwa undani zaidi utajifunza kuwa mazingira yakiwa katika maeneo haya yataleta madhara makubwa sana kwa wanajamii wanaoyazunguka. Wanajamii wanaoizunguka mazingira haya ni wanachuo, hususan wanafunzi wanaoishi katika mabweni haya. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo uongozi wa chuo unatakiwa kulifanyia kazi ili kukeep mazingira katika hali yake ya usafi kabisa. Mtazamaji wa JMTV, na kukumbusha, moja ya athari kubwa ya uchafuzi wa mazingira ni mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Tumeshuhudia watu wanaishi mashuleni wanalalamika sana, wanaumwa magonjwa ambayo ya malasababishwa na mbu, magonjwa ya malaria. Kwa hiyo yote ni vyanzo vya uchafuzi wa mazingira. Na kuasa popote pale ulipo, wewe mwanachuo, wewe mzazi, wewe unaitazama chaneli hii ya JMTV, wewe unatazama video hii, hakikisha mazingira yako yanayokuzunguka yanakuwa safi na kufanya mazingira ya maisha yako kwenda vizuri na kuepukana na magonjwa ambayo yasi na ulazima kuweza kuyapata. Na huu ndio mwisho wa dondoo za mazingira kwa siku ya leo. Langu jina ni Julius Julius, endelea kutazama JMTV.